Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja ya kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Wakati Wasafi TV inaanzishwa, kulikuwepo na tetesi kwamba Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na vipindi pale katika TV ya kampuni inayomilikiwa na ex wake Diamond Platnumz. Lakini hadi sasa hakuna kipindi cha aina hiyo ama hakuna kipindi cha Wema Sepetu katika channel hiyo. Na Wema Sepetu ameconcentrate zaidi katika kutengeneza content ambayo anaiweka katika app yake ya Wema App, lakini vile vile kupitia YouTube amekuwa akiweka vipande. Kwa hiyo ni kwamba anatengeneza empire yake mwenyewe pia kwa upande huo wa masuala ya media. Leo ameweka video ambayo anawakumbusha mashabiki wake kwamba kipindi cha Cook with Wema kimerejea sasa, kwa sababu alikuwa amesimama, amekuweka pause kidogo kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kupitia Instagram ameandika, mapenzi tele sana kutoka kwangu kuja kwenu, na wiki hii tutakuwa na nani? Ndio ni katika Cook with Wema Sepetu, na tunarudi katika hali yetu ya kawaida tukiwa tumemaliza vizuri mfungo wetu wa Ramadhan. Ila nimekuwa naongea siku hizi, utangazaji umenikaa. Akaweka hizo emoji. Kuna shabiki mmoja hapa katika comments akawa amemuuliza, uko vizuri sana, hebu timiza ile kauli yako ile ambayo watu walikejeli, nitakuwa na kipindi Wasafi TV. Alafu Wema akamjibu hapa, sasa na hii platform yangu ya app inaifanyaje? Kila mtu awe na chake ndo pambe, don't you think? Na kama itatokea basi haiwezi kuwa kipindi hiki jamani, hiki ni changu na Wema app tu. Kwa hiyo ni jibu lake hilo kwamba mashabiki wasitegemee kuona akiwa na kipindi Wasafi TV soon, kwa sababu ameconcentrate zaidi kwenye app yake. Lakini pia hata kama atatimiza hicho kitu ni kwamba kitakuwa ni kipindi kingine kabisa. Lakini jibu lake linaonesha hapa kwamba nguvu zake zote ameziweka katika kutengeneza content ambayo ni kwa ajili ya kuweka katika app yake. Na ni biashara nzuri kwa mtu kama Wema kwa sababu ana mashabiki wengi. Kwa hiyo kama kutakuwa na subscriptions za kutosha kwenye app yake, basi anaingiza mkwanja mzuri sana. Kwa hiyo inatosha kwake kuendeleza empire yake. Lakini nilizungumza pia na producer wa show yake hii ya Cook with Wema Sepetu, anaitwa Bestizo, akaniambia kwamba Cook with Wema ni moja tu ya show ambazo zitakuwepo katika platform yake, ana zingine kibao ambazo zitakuwa zinakuja. Lakini bila kusahau ameanzisha kile kinachoitwa Wema Sepetu Empire, ambapo amekuwa akitafuta waigizaji, na kwa sababu kuna series zinakuja. Kwa hiyo ina maana kwamba ameconcentrate zaidi katika kutengeneza content zake ambazo zitakuwa zinawekwa kwenye platform zake. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki alichokisema Wema Sepetu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.